Moja kati ya diss tracks ambazo zinafanya vizuri kwa sasa ni ngoma inayokwenda kwa jina la Hayakuhusu ya kwake Ibraah, ikiwa ni ngoma ambayo alikuwa amemtupia dongo msanii mwenzake RAYVANNY baada ya RAYVANNY kumchana bosi wake Harmonize. So leo niko na exclusive interview na producer ambaye amehusika kupika ile beat ya Hayakuhusu ya kwake Ibraah, anaitwa Lucifer. Ni aje mzee?
Kama kawa.
Uko poa?
Fresh.
Jina lako la ajabu sana mzee, Lucifer. How comes?
Lucifer ni jina la kawaida kwangu. Yeah.
Nilikuinspire kujiita Lucifer?
Lucifer kwa story yake nilivyosikia Lucifer wakati nimefuatilia ni maana ya Lucifer, nika kwamba Lucifer ni yaani kwenye vitabu sana sana alikuwa ni malaika zamani ambayo alikuwa mbinguni anafanya mambo ya sifa. Yaani kuhusu muziki mbinguni. Kwa hiyo sasa nikawa nimefikiria sana kwamba huyu mshikaji alikuwa anafanya muziki wa aina gani. Sasa ndio maana ikaniinspire nikajiita Lucifer.
Lucifer ana sifa kwamba sio malaika mzuri yule.
Ni sawa, ila ni kwa sababu sasa mimi nilichoangalia ni kwenye positive kwamba zamani alikuwa mtu fulani. Haya mambo mengine mimi sikutaka kuyangalia.
So far hongera bwana, kazi yako ni nzuri na watu imepata mapokezi makubwa sana. Ilikuwaje ulikutana na Ibraah?
Ibraah alikuja siku hiyo kuja kwa Brother Gachi, kuja kumtafuta Gachi. Sasa wakati amekuja alimkosa. Sasa alipomkosa, kwa sababu mimi tayari nilikuwa na mawasiliano naye kuanzia muda huko nyuma, akaniambia tu sasa, akaniambia dogo na kuna beat ambayo naweza nikaimbia. Kwa hiyo nikafungua mafaili, nika play beat la kwanza, la pili, la tatu ndo ilikuwa ile hapo, kwa hiyo ndo akalipenda.
Kwa ni beat ambayo tayari ilikuwa imeshaandaliwa, right?
Yeah, ilikuwa imeandaliwa, nilikuwa nimefanya usiku ni wa jana yake. Ila sasa ilikuwa sikumalizia. Kwa hiyo alivyokuja nikafanya tu vitu vichache pale na yeye akiwepo, kwa akaingiza vocal tukamaliza.
Ulifeel vipi sasa kupata nafasi ya kufanya kazi na Ibraah, msanii ambaye kwa sasa anafanya kazi, anafanya vizuri, lakini pia yuko chini ya lebo kubwa, moja kati ya lebo kubwa sana Afrika Mashariki kwa sasa?
Kwa upande wangu mimi nimefurahi kwa sababu pia aliniamini, kwa sababu alikuja tu akaniambia una beat ni play, nikaona pia ameniamini. Kwa hiyo mimi nilifurahi, nikachukua hiyo chance nikafanya naye kazi.
Matokeo ya Hayakuhusu yamekuwa makubwa sana. Wewe ulitegemea kwamba itakuwa hivi au kwamba labda ni ngoma fulani ambayo Ibraah ataiachia tu kawaida alafu itaenda kawaida tu?
Na kwanza wakati ile nyimbo ulivyorekodi nyimbo mara kwanza, wakati tumerekodi nyimbo ilikuwa iachie saa moja ilikuwa iachie. Sasa nimekaa mpaka saa moja nimeona nyimbo haijatoka, nikajua sasa ndio yale yale wasanii sometime wanarekodi nyimbo afu wanazifukia tu ndani. Kwa sasa nimepitia pitia Instagram saa mbili nikaona kweli ameposti kweli. Kwa hiyo sema sikutegemea kwamba nyimbo pia itakuwa kubwa kiasi hicho. Mimi nilijua tu kwa sababu ni diss track tu ya kawaida. Kwa hiyo nilijua tu ingekuwa nyimbo ila sana nimeshangaa pia yenyewe kwamba imepaa pia.
Ibraah alikuwa na mood gani kwenye kufanya kazi yake sasa, kuifanya ile kazi? Alikuwa na mood ya aina gani sio wakati amekuja hapa?
Kwa sababu mimi unajua muda ambao Ibraah alikuja mimi nilikuwa nimetoka kuamka. Ndio nimeingia studio. Alipokuja tu kama nusu saa yeye akaingia.
Asubuhi ya.
Alikuwa mchana. Kwa amekuja alikuwa ni ana hamu sana yani afanye kazi, yani asikie ngoma na itakuwaje. Kwa hiyo alikuwa na mood fulani tu seme ya furaha fulani.
Alikuwa na malengo ya kufanya kazi na Gachi.
Yeah, mwanzoni, yeah.
Na ilikuwa malengo ilikuwa ni kufanya hiyo diss track au alikuwa amekuja kwa ajili ya kazi nyingine kabisa?
Sasa mimi wakati nimetokea muda huo mimi yani si nisemeje. Maana mimi sikujua kwamba anafanya nyimbo inaitwa Hayakuhusu au ni diss track. Mimi akaniambia tu play beat. Kwa wakati mimi nimeplay ndo nikaanza kusikia mashairi nikaelewa kumbe ni diss track.
Alianza kuandika pale pale au alikuwa tayari na mashairi yake kichwani?
Alikuwa ameshaandika kwenye simu nyimbo.
Yote akawa akafanya kuingiza tu
Ana flow tu, ana flow.
Gachi. Sasa baada ya kujua kwamba umefanya kazi na Ibraah, simu ya kwanza ilikuwaje?
Kwa sababu Gachi kwanza Gachi namshukuru maana pia ni bosi wangu pia ndo ananisimamia. Kwa hiyo pia aliposikia kwamba ile nyimbo nimefanya mimi kwanza alifurahi. Akaja pale kwa tunafanya na yeye akachungulia tu hivyo akasema dogo endelea, hii kazi nimekuachia wewe. Kwa hiyo Gachi akawa ametoka. Maana alikuwa pia na safari kwenda South Africa, kwa hiyo akawa anajiandaa na mambo yake.
Kwa hiyo umesema Gachi bosi wako, unafanya kazi kwa Gachi sasa hivi
Yeah, fanya kazi kwa Gachi ni muda na miezi kama 6 hivi.
miezi 6. Lucifer mara ya kwanza alikuwa wapi kipindi cha nyuma?
Lucifer nilikuwa mara kwanza nilikuwa Arusha. Yeah, kutoka Arusha nimeongea na Gachi ndo nikafika hapo.
Dar es Salaam umekuja lini?
Alimkuja mwaka juzi.
Na ulipofika Dar es Salaam ulifikia kwa Gachi au kuna sehemu nyingine unafanya tena kazi?
Nilikuwa mwanafunzi mwanzoni, nilikuwa nasoma UDSM. Yeah, kwa hiyo nimesoma UDSM mwaka mmoja ndo nika drop. Kwa ndo kwa sababu nilikuwa napenda muziki. Ndo nikaamua kutafuta sehemu wapi mimi naweza kujifunza. Kwa ndo shukuru Mungu Gachi akanipokea.
Umesema kwamba umedrop chuo ukaamua kuingia kwenye muziki. Ulidrop kwa ajili ya sababu zingine au sababu ya kuupenda muziki ukaamua uache chuo sasa ujikite kwenye muziki rasmi?
Ani nachoweza sema ni muziki, yani muziki nilikuwa naupenda kuanzia siku nyingi. Kwa hiyo hata nilipoenda chuo pia sikuwa na feel kusoma. Yaani kwa muda wote nafikiria muziki sana, kwa hiyo ndo maana nika drop.
Ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasoma ualimu.
Teacher. Na nyumbani sasa mapokezi yake yako vipi? Baada ya kuambiwa nimeacha chuo nimeamua kujikita kwenye muziki, nyumbani ilikuwaje?
Nyumbani ilikuwa ngumu kikweli. Yaani kwa mtoto wa kawaida kuacha chuo sio rahisi. Ila sasa niliongea na wazazi wakanielewa japo kishingo upande. Ila walinielewa, wakaniambia kafanye, ila uwe makini. Usijiingize kwenye makundi mabaya, vitu kama hivyo. Kwa sasa
Kwa hiyo kwa sasa wameelewa kazi ambayo unaifanya.
wameelewa, hamna shida.
Na direction ya muziki wako unaona wapi sasa?
Kwa sababu ni kwangu mimi hii kufanya kazi na Ibraah kwangu mimi ni hatua. Kwa hiyo kuna kazi zingine pia ambazo tunazishughulikia, kwa hiyo na imani kwa huu mwaka na mwakani kuna mambo mengi naweza nikayafanya.
Umeshafanya kazi na wasanii wangapi wakubwa mpaka sasa? Labda zingine hazijatoka, zingine labda zimetoka tayari.
Nishafanya kazi na Ibraah, moja iko nyuma bado haijatoka. Hii ilikuwa ya pili, japo ilikuwa surprise sikutegemea. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio kazi yangu ya kwanza kufanya na mtu anayekatoka rasmi, ilikuwa ni kazi ya kwanza.
Kwa hiyo Ibraah tayari ushafanya naye kazi nyuma, alikuwa anakufahamu kabisa.
Kwa tunafahamiana kwa muda.
Kwa hiyo ikawa rahisi pia kufanya kazi.
Ikawa pia rahisi kufanya kazi na hii ya pili.
Simu hazijawa nyingi kwa mastaa baada ya kutoka ngoma hii ya Ibraah?
Simu zipo, kuna sio tu mastaa, hata watu wa kawaida tu wananitafuta, wengine wananipongeza, mwingine wanatamani kufanya kazi na mimi. Nashukuru kwa hilo pia, kwa hatua hii.
Maana nimeona pia nimepita kwenye akaunti yako ya Instagram nimeona hakuna post ya account ni kama vile mpya. Nikasema producer tena vipi tena? Au kama kuanza ukurasa mpya, Ibraah kaanzisha ukurasa mpya maisha yako ya kwenye mitandao ya kijamii.
Ni kweli kwa sababu mwanzo nilikuwa na account ambayo ina vitu vingi sana, ni haikuwa ni ya muziki, music producer, ilikuwa ni account ambayo ina mambo ya mpira, vitu vingi sana. Nikaona kwa sababu sasa hivi sasa ni ndio mambo yametokea kama hivi kabisa, nijipange na account ambayo ni rasmi ya muziki.
Kwa hiyo sasa unaweza kusema kwamba gari limewaka.
Limewaka blaza.
Tukisikiliza kazi ya Ibraah, wimbo beat ya Ibraah, kuna sample ndani zimetumika. Tukasema mbona kama Juice WRLD marehemu, si ndio? Au masikio yetu yanasikia vibaya?
Ile nyimbo haina sample ile. Kile kitu nimepiga mkononi. Gitaa zile nimepiga. Nadhani kulikuwa mna vitu vingi sana kwenye nyimbo ya Ibraah. Kwa sababu kitu ambacho nilikuwa naangalia ni ujumbe tu ufike. Kwa mimi nilipiga tu vitu, yani nilipiga gitaa, string na vitu, yani vitu, kama vitu vitano hata vizidi 10. Nikajaza nyimbo tukaimba, akaimba.
Haukuwa na hofu sasa baada ya watu waliotajwa mle ndani na DC inavyoonekana kwa uzito wake kwamba labda pengine nitatengeza mazingira tofauti, kwa sababu Gachi ashafanya kazi na RAYVANNY, eh? Gachi amefanya kazi na RAYVANNY, alafu wewe Gachi bosi wako, alafu umehusika kuproduce tena wimbo wa kumbosi, wa kumdisi bosi wa bosi wako.
Sasa kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba kwa sababu mimi kazi yangu ni producer. Na kinachonihusu mimi ni ile beat tu. Ama mwingine bifu kwangu mimi sina upande wowote.
Haukuwa na uoga
Asikuwa na uoga kwa sababu kwa sababu ile kazi ilikuja mimi nilifanya kama kazi zingine tu, mzee akafanya kazi. Kwa hiyo nikachukulia kama kazi, sikuchukulia kama nina diss mtu wala nini. Kwa hiyo mambo ya diss hayo siwezi kuiongelea pia. Ni kama vile hayanihusu pia.
kuhusu
Ni maana mimi ni mtu ambaye pia na ndoto nyingi. Muda wote naweza nikafanya, natamani kufanya kazi na msanii yoyote ambaye anakuja mbele yangu. Kwa hiyo kwa nachosema ni kwenye nyimbo ya kuhusu mimi kinachonihusu, labda nachoweza kujibu vitu vingi ni kuhusu beat na kazi, mazingira kazi ilifanyika, na kuhusu mistari. Kwa sababu hata mistari mwanzo nilikuwa siifahamu. Wakati ananiambia nitaimba nyimbo ya kuhusu, mimi sikujua ya kuhusu itakuwa ni diss track labda kwa mtu. Nimeshangaa tu wakati tumeplay beat ndio tunarekodi tunaanza kuimba.
kuona kazi kazi.
Ni kazi kazi tu.
Haya bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Labda pengine kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweza kupata vipi?
Kwenye mtandao ya kijamii mtu akiingia pale akiandika Lucifer ananikuta pale.